Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala al-atammani al-akmalan ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar, a'adhani Allah wa iyyakum min adhabin nar. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kwanza naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mafanikio ya mwanadamu yapo katika uchaji wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kukumbushia, jana tulielezea kwa ufupi maelezo ya kwamba sala ya tarawehe ni sala ambayo inaswaliwa kwa jamaa katika mwezi wa Ramadhani, na tukaonesha bimaana uthibitisho wa kuthibiti swala ya tarawehe kuswaliwa kwa jamaa. Tukaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwasalisha masahaba zake misiku mitatu. Usiku wa nne Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba alipokusanyika msikitini hakutoka. Kisha Mtume sallallahu akaja akatoa sababu akasema kwamba mimi nimechelea isije ikafarahishwa kwenu, kwa sababu ile usiku wa nne watu waliongezeka zaidi msikitini. Kwa Mtume akasema kilichonifanya mimi nisitoke, nimeogopea isije ikafarahishwa kwenu ikawa ni uzito. Kadhalik tukaona kwamba hali hiyo bimaana kutokuswaliwa swala ya tarawehe baada ya hapo Mtume kutokutoka siku hiyo. Kadhalika katika ukhalifa Abu Bakar pia ikawa kila mmoja anaswali kivyake vyake, lakini alipokuja Umar radhiallahu anhu akarejesha sunna hii, bimaana Umar akawakusanya watu nyuma ya imamu mmoja, bimaana nyuma ya Imamu Ubayy ibn Ka'b pamoja na Tamim ad-Dari. Kadhalika baada ya hapo tukaona ya kwamba swala ya tarawih ni swala ambayo katika sunna kisomo chake kinakuwa kirefu, lakini pia hapa tukatoa tanbihi pamoja kwamba kisomo chake ni kirefu, lakini ni jambo ambalo linachukizwa mbele za wanachuoni kwa mtu kusoma haraka haraka, bimaana imamu kusoma haraka haraka kiasi ambacho mpaka zile harfu zikasikilikani. Kwa hilo bimaana wanachuoni wamelijalia ni makruh swala hilo. Kadhalika vile vile tukaona kwamba imekuja katika hadithi ya Mama Aisha alipoulizwa kuhusiana na sala za usiku za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hakuwahipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzidisha zaidi ya rakaa 11, bimaana isiyo katika mwezi wa Ramadhan wala mwezi wa kawaida. Kadhalika baada ya hapo tukaona kwamba pia inapendezeshwa na wameruhusiwa wanawake kuja kusali tarawehe bimaana kwa jamaa, lakini patakapoaminiwa bimaana juu yake fitna. Na tukasema katika msikiti, na asili ilikuwa kwamba safu ya wanaume ni mbele, ikiwa kuna watoto katikati watoto, kisha safu ya nyuma ndio wanawake. Lakini katika masjidi yetu hii wanawake tumewekea kule chumbani, ikitokezea watajaa basi tumeweka pazia hilo, inshallah tutakuwa tunalifungua kwa ajili ya hilo. Hayo maelezo ya jana. Ama leo nataka nitoe faida ya mambo mawili. Jambo la kwanza kuhusiana na bayanu fadli man qama ma'a al-imam hatta yukmila salata at-tarawih, ubainifu je yule ambaye atasimama pamoja na imamu, maana akaanza na imamu raka ya kwanza tarawih hadi akamalizia witri, kuna fadhila gani ambazo zinapatikana hapa? Kuna swali, akhi mmoja kutoka Ashariqa anasema katika swali lake, mimi nashuhudia bimaana wenye kuswali sala ya tarawih wamegawanyika katika viganyo vingi. Akasema qismun, kiganyo cha kwanza, yakhruju qabla ash-shaf'i wal witr, bimaana wanatoka kabla ya shaf'i na witri. Wa qismun, kiganyo cha pili, yakhruju qabla alwitri, wanatoka kabla sala witri. Wa qismun, na kiganyo kingine, yakhruju, bimaana mtu anatoka idha kana yusalli bil jamaa imamani, itakapokuwa anasali sala ya jamaa na maimamu wawili ni wenye kusalisha. Baada faraghi al-imam al-awwal, yeye anatoka baada ya kumaliza tu ule imamu wa kwanza. Kisha akasema wa qismun indama yusallimu al-imamu min al-witri, na kiganyo chingine pale ambapo imamu anapomaliza kusali sala witri, yaqumu wa yati biraka, anasimama kisha anasali rakaa moja. Bimaana huyu anasali pamoja na imamu, Kuanzia mwanzo mpaka kumaliza witri, kisha baada ya hapo anasali rakaa moja, bimaana yashfa'u biha alwitr, bimaana ili aivunje ile witri. Tarju min samahatikum alifada bitafsili an hadha almawdu', tunaomba faida ya sala hili. Je, masala haya yapoje? Wa mata yakunu alinsan, na wakati gani atakuwa mwanadamu qama maa imamihi, amesimama pamoja na imamu wake, hatta yahsula lahu alajru alwaridu fil hadith, mpaka apate ule ujira uliotajwa katika hadithi. Jazakumullahu khaira. Hadithi inasemaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote atakayeswali, bimaana atakayesimama pamoja na imamu mpaka akamaliza imamu, huyu ataandikiwa ujira mfano wa mtu ambaye amesimama usiku mzima. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akajibu akasema, jamiu ma dhakarahu as-sailu jaizun, yote aliyotaja muulizaji anafaa. Wal amru fi dhalika wasi'un walhamdulillah, na jambo katika hilo bimaana ni pana kama jana tulivyoashiria. Lakin man baqiya ma'a al-imam, yoyote atakayebakia pamoja na imamu hatta yukmila salata, mpaka akamaliza pamoja na imamu sala, hadha al-afdaliyya, huyu atakuwa amepata ule ubora, bimaana atapata ule ujira ambao ameuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wasara kaman qama al-laila kulla, na huyu atakuwa mfano ule ambaye amesimama usiku wote, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sala na amani ziwe juu yake aliposema, man qama ma'al imam, yoyote mwenye kusimama pamoja na imamu hatta yansarifa, mpaka akamaliza pamoja na imamu, kutiba lahu qiyamu lailatin, mtu huyu ataandikiwa sawa sawa amesimama usiku mzima. Bimaana ukasali na imamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hata kama usiku hujaamka, bimaana wewe unahesabiwa umeswali usiku mzima. Wallahu waliyu tawfiq. Swali hili rejea Majmuu Fatawa wa Maqalati Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah, juzuu 28 ukurasa 30. Kadhalika vile vile kwa faida katika hili, aqwalul ulama fi hadhihi almas'ala, kauli za wanachuoni katika mas'ala haya. Qala al-Imam Ahmad bin Hanbal, yustahabbu an yusalli ma'a al-imami hatta yansarifa, panapendezeshwa mtu asali pamoja na imamu mpaka amalize, liyanala fadla qiyami lailatin, ili apate ujira wa kisimamo cha usiku. Rejea kitabu cha Al-Mughni ibn Qudama juzu ya pili ukurasa 604. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, yustahabbu an yabqiya ma'a al-imami hatta yutimma as-salah, panapendezeshwa maamuma asali pamoja na imamu, bimaana atimize naye sala, lihusuli fadilati al-hadith, ili apate ule ubora ambao umeelezewa katika hadithi. Rejea Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab juzu ya 4 ukurasa 31. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, man qama ma'a al-imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla, yeyote atakayesimama pamoja na imamu mpaka akamaliza ataandikiwa mfano ambaye amesimama usiku mzima. Wa huwa afdalu min al-insirafi qabla dhalik, na hilo ni bora kuliko mtu kumwacha imamu kakaenda zake. Majmu'ul Fatawa bimaana juzu 23 kurasa 112. Qala Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, maelezo ambayo nimetangulia kuyasoma, al-amru wasi'un, jambo ni pana, walakin al-afdal al-baqa, lakini kilichokuwa bora ni kubakia maa al-imami hatta yukmila as-sala, mpaka amalize sala, linaili al-ajri al-warid fi al-hadith, ili mtu apate ujira uliopokelewa katika hadithi. Al-khulasa, ufupishwa yote, ittafaqa al-ulama, wamewafikiana na chuoni, ala anna al-afdaliyya, ya kwamba jambo lilokuwa bora, walfadilatu al'udhma, na fadhila iliyokuwa kubwa, tatahaqqaqu bilbaqa'i ma'a al-imam, inahakikika kwa kubakia mtu kusali tarawehe kuanzia mwanzo na imamu mpaka kumaliza, hatta yutimma salata tarawih wal witra, mpaka amalize naye sala tarawih na witr, liyanala almusalli ajra qiyami lailatin, ili apate mwenye kusali kisimamo cha usiku mzima, kama urida fil hadithi sharif. Hilo suala la kwanza. Jambo la pili, siwachoshe pia hapa kuna faida, kitu gani ambacho atakisema mtu baada ya kumaliza kusali sala ya witri. An Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Allah sala na amani ziwe juu yake, idha sallama min alwitri, pindi anapomaliza kutoa salamu katika sala ya witri, qala, husema subhanal malikil quddus rabbil malaikati warruh. Subhana al-Malik al-Quddus Rabbil malaikati war-ruh, thalatha marrat, atasoma hayo mara tatu. Yamuddu biha sautahu fi thalitha, bimaana ataivuta sauti yake na kusoma kwa sauti ile mara ya tatu. Mara ya tatu atasema Subhana al-Malik al-Quddus, maana yake ametakasika Allah mfalme mtakatifu, Mola malaika na Jibril.
Akhrajahu an-Nasa'i, bimaana ameitoa hadithi hii Imamu an-Nasa'i katika kitabu Qiyamil Laili, babu ma yuqalu, mlango ambao au babu ma yaqulu, mlango wa kile ambacho atasema idha sallama min alwitri, mtu atakapomaliza witri, hadithi nambari 1749. Kadhalika imekuja riwaya nyingine katika Sunani Abi Daud, kitabu Sala, babu fil istighfari ba'da alwitri, hadithi ya 1430. Wallahu ta'ala a'lam. Bala watu wasali rakaa mbili kisha baadaye itasimamisha sala tarawih. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.